Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Bwana mjomba Newstone.
Wagwan, wagwan man.
Kwaje man?
Kama kawaida tunashukuru Mungu tuna hema baraka tele.
Mjomba mwingine yuko wapi yule?
Mjomba mwingine unajua ana majukumu mengine ya kitaifa zaidi, kwa sababu unajua tuna tofauti na mziki tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo anapokuwa mmoja hapa mwingine anakuwa anafanya jambo lingine ili kuongoza.
Anafanya harakati mbalimbali.
Yeah.
Kwa nini mliamua kusema wajomba? Wajomba, kwa nini mlichagua hili jina na sio jina lingine ambalo lingewakilisha kundi lenu?
Wajomba ni kama kwa hali ya kujaribu kujiweka karibu zaidi na society au na jamii, kwa sababu ukizungumzia mjomba ni mtu ambaye ni rafiki zaidi, hata saa zingine ni rafiki zaidi hata ya baba. Mtoto anaweza akashindwa kumfuata mshua, lakini akaweza kumfuata mjomba. Kwa hiyo mjomba ni katika kujiweka karibu zaidi na jamii, lakini pia kuonesha tu ile kwamba tuko family. Unajua sisi tunaamini kwamba dunia nzima hii sisi wote ni family. Yeah, kwa hiyo wote ni wajomba, hata wewe ni mjomba.
Ngoma mpya ambayo mmeachia hivi karibuni, kwanza ina muda gani tangu mmeachia?
Muruwa sasa hivi ina muda wa mwezi mmoja kwanza tumeachia.
Yeah.
Yeah, ni ndio ngoma yetu mpya ambayo ndio tumefanya MJ Records hapa, imefanyika na Beef Charlie pamoja na Master amefanya mwenyewe Marco Chali. Tunashukuru.
Na hapa MJ Record mnakuwa kama mpo assigned hapa ama kuna mnafanyaje kazi na MJ Record?
MJ hapa ni kama tuko kama familia, hatuko signed lakini tuko kama familia, tuko kama familia kwa sababu Charlie ni rafiki, Charlie familia nzima ya Charlie ni marafiki zetu, umeona ya. Kwa hiyo tuko kama familia. So
Na familia hii mliingiaje? Mlikuja tu na mkaingia kwamba jamani tunahitaji kuwa familia humu ndani, ama kuna namna ambayo mlikutana?
yeah, actually unajua sisi tuliletwa hapa na brother Malo, tunashukuru. Big up sana kwa brother. Alituleta hapa kwa sababu yeye Malo na Charlie ni marafiki. Kwa tulikuja hapa kama miaka 6 iliyopita, tukawa marafiki. Katika kuendelea ndo tukajikuta tumefanya na kazi ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Nisogelee, tulifanya na Daxo Charlie hapa hapa MJ Records, na Marco Chali alimaster hiyo kazi pia na kumix. Alafu tukaja tukafanya Wakapenda, tukafanya Muruwa sasa hivi ambayo ndo inatekisa, inafanya vizuri sana, ndo ngoma yetu ya pili. Kwa hiyo tulianza kama urafiki kwanza.
Mlianza kwa urafiki.
Yeah.
Okay, tuongelee Muruwa ambayo inatikisa kwa sasa hivi kwenye media mbalimbali. Nini ambacho haswa mmeongelea kwa mtu ambaye hajawahi kuisikiliza?
Muruwa kama jina lenyewe linavyosema, muruwa ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha fresh, yani poa, yani mambo yako sawa, kwamba tunayumba yumba lakini mambo ni muruwa, kwamba tunaanguka, tunaamka, tunajifuta, tunatembea, yani kwamba maisha yanatokea muda na muda, kila mara magumu yanatokea na marahisi pia yanatokea. Akitokea magumu yanaweza akakuyumbisha, lakini haimaanishi kwamba ukiyumbishwa na magumu ya maisha labda utoke nje ya reli. Kwa hiyo muruwa ni katika kuwakumbusha watu kwamba kuyumba katika maisha sio kuanguka. Ni kwamba unaamka, unajifuta, unatembea na unajipangilia. Na ndio maana ukiangalia kwenye verse ya pili kule ya Mjomba Nyusto anazungumzia kwamba yani naishi kwa kupangilia, maisha ni mpangilio, steam na pangilia, stress na pangilia, yani kila kitu ni mpangilio. Pamoja na kuanguka, lakini ukiamka jipange na utanyoka. Na hata rais wetu mwenyewe anazungumzia kuhusiana na hilo swala zima la kufanya kazi pia, huko tumegusia masuala kama hayo, na kuamka tena na kuendelea kukaza.
Na kuamka tena. Okay, New Stone, jiwe jipya.
Jiwe jipya.
Sasa hivi karibuni kuna clip fulani zimetambatambaza watoto haswa walikuwa wengine walikuwa wanaimba hicho kipande hicho maisha kupangilia, lakini si unajua watoto kidogo inaweza ikawa vile wanashindwa, lakini wanaelewa nini ambacho wanakiimba. Unafikiri kwa nini kwanza tuseme kwanza watoto wamekuwa ni rahisi kukalili vitu. Kwa hiyo kile ambacho utakiimba kama ni kibaya basi wao watakikalili. Kwa nini nyimbo zenu zimekuwa haswa tofauti na nyimbo za wasanii wengine? Kwa sababu Tunaweza tukaona kwamba mnatengeneza nyimbo ambazo zinaweza zikasikilizwa na watu wote, au sio? Kuna nyimbo tukizisikiliza sisi tunaogopa hata watoto wetu au wazee wetu tunaogopa kukaa nao tukasikiliza nao zile nyimbo. Hii idea ama hii spirit mmeitoa wapi? Kwa nini msifanye mziki ambao wengi wanaamini unalipa zaidi?
Mimi nadhani kwanza hata jina lenyewe la wajomba linakuwa linatulimit kufanya kitu ambacho kitakuwa sio cha kiutu uzima au cha kijomba. Kwa sababu kwanza hata kutokana kuwepo mjomba inamaanisha tayari kulikuwa na watoto, kwa sababu mimi siamini kama kusingekuwa na watoto tena jina la wajomba lingetokea. Kwa sababu kama angekuwa Adamu na Eva mwenyewe kusingekuwa na mjomba. Umeona? Labda sijui kungekuwa labda Adamu na Eva, lakini tunashukuru pia kuhusiana na hizo clip za watoto ambao wazungumzia zinatambaa mitandaoni huko wanaimba muruwa, ni kwamba watoto sisi ni moja kati ya mashabiki zetu wa kwanza ambao tunawatarget zaidi katika muziki wetu. Tunawapenda watoto na watoto wanapenda wajomba zao. Ndio maana tumetoa ule wimbo wa muruwa na wao wanaimba, lakini unajisikia faraja kusikia mtoto wako akisema maisha ni mpangilio. Umeona? Stress na pangilia, steam na pangilia, unajisikia raha zaidi ya mtoto wako akiimba kitu kingine ambacho labda ni vya kisasa, au akawa ukamsikia mtoto anasema like tumeshakuwa sugu na hii lifestyle, tunaanguka, tunaamka, tunajifuta, tunatembea. Au wale wengine walikuwa wanaimba tunayumba yumba, tunayumba yumba, lakini muruwa ni kitu fulani kizuri, yani ni kitu fulani ambacho kwanza sisi kama wajomba tunajisikia kuwa motivated sana. Yeah, kwa hiyo tunalenga mziki msafi, tunalenga mziki ambao ni wa rika lote, especially watoto sisi tunawapenda sana, ndio wametufanya wajomba tukawa wajomba. Kwa hiyo tutaendelea kufanya vitu vizuri na wao waendelee kubeng, wasijisikie aibu kwa sababu miziki ya wajomba ni safe kwa kila mtu, kwa kila rika.
Wajomba mmekuwa hamuonekani sana. Tunasikia tu mziki wenu lakini kuwaona imekuwa ni nadra, kama kale kamnyama kanaitwaje kale, ukikaona basi kuna jambo kaka kuona. Kwa nini? Kwa nini wajomba mmekuwa mkihangaikia audio zaidi ya nyinyi kuonekana maeneo mbalimbali kwenye ma TV na nini? Hata hapa nadhani tumewaotea tu, tusingewaotea basi huenda tusingewaona. Kwa nini mnaamua kufanya hivi? Hamdhani kwamba wasikilizaji ama watazamaji wenu, mashabiki wanapenda pia wawajue kwamba bwana, hata mkikutana mahali bwana, wajomba wale pale?
Mimi nashukuru. Actually hilo sio swali, wewe sio mtu wa kwanza kuuliza swali la design hii, wanakuja watu kibao wanauliza. Lakini mimi nadhani inatokana na kipaumbele zaidi, unataka kusema nini au unataka kufanya nini. Mimi siamini sana kama mimi ni mzuri katika kuzungumza zaidi ya kufanya muziki. Na hata mjomba mwenyu mwenyewe siamini kama ni mzungumzaji mzuri. Unaweza ukamweka kwenye sehemu ya kuzungumza ukamuonea sana, lakini ukimweka kwenye kipaza sauti ukamwambia azungumze kupitia ule muziki wake, unaweza ukamuelewa vizuri sana. Na ndio maana hata kwenye muruwa verse ya kwanza kule ndio amefanya mjomba mwenyu, ukisikiliza mwenyewe utaona mambo alivyoua.
Na sio mwongeaji sana kwa sehemu nyingine.
Na sio muongeaji. Lakini pia kuna mentor au mshauri wetu mmoja ambaye aliwahi kuniambia kitu mimi kuhusiana na kitu kama hichi, kwamba mara nyingi sio kwenye mziki, wewe sio muongeaji au sio mtangazaji, wewe ni mwanamuziki, wewe ni mwimbaji au unajua. Kwa hiyo fanya ambacho unakiweza best. Na pia tunatamani sana kujulikana kwa kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu zaidi ya kile ambacho hatujajaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lakini pia kama mashabiki wetu wanasema wanataka tufanye hizo interview, tutakuwa tunazifanya, lakini so far tunahitaji zaidi wa concentrate katika muziki wetu zaidi ya kutamani sana kutuona sisi, kwa sababu sisi lengo letu tunataka kuwalisha chakula kizuri ambacho ni muziki wetu. Tunaweza tukawa vitu ambavyo tunavizungumza vikatoka tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunavidhania, lakini tungeviweka kwenye mziki vingetoka vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndio mtusamee kutokuonekana, lakini endeleeni kuburudika na endeleeni kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa wajomba.
Bwana, wajomba wanaamini kwamba wao ni wasanii, sio wazungumzaji, sio wasemaji. Wao ni wanatoa lugha zao kimziki peke yake, na ndio maana imekuwa ni ngumu sana kuwaona wakizunguka huku na kule kwenye media mbalimbali kuongea, lakini mziki wao unaendelea kuongea kwa sababu mpaka watoto tunasikia huko mitaani. Hizi clip mlitumiwa, mliziona, lakini nyinyi kweli?
Yeah, actually tuliziona, kuna baadhi ya clip tulitumia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, watu wanaotuma sana ambao ni Wajomba TZ. Na ukurasa wangu unaitwa Mjomba Newstone, au ukiandika Newstone ya NY, NYU, yani new ya Kiswahili, Stone mbele. Ni tulizipokea, na hata WhatsApp tuna magroup. Kuna group la Wajomba TZ ambalo ni rahisi watu kuingia, ni la free. Kuna link ambayo pia tutaweka kwenye Instagram, au kama unataka kujoin unaweza ukatu DM pale kwenye Instagram @wajomba TZ. Tutakupa hiyo link ya kuingia kwenye hilo group la WhatsApp ambalo tunakuwa tunashare vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana huko mtaani, au kuna kitu ambacho nataka tufanyie labda shughuli. Lakini pia tunashukuru kwa watu ambao wanatusupport. Tumeona watu wengi sana ambao yani wametubariki, wametubless. Kama dada yetu Wolper alitubariki, alitubless. Umeona, tulijisikia faraja sana kupita kwenye mtandao wake pale, tukakuta pia alitupost. Kweli ilikuwa inamaanisha kitu kizuri. Dada Ndauka pia alipita na ile post. Kwa tunashukuru na tunaendelea kuwashukuru MJ Records na media zote ambazo wanatusupport. Tunashukuru kama Ndoto TV hivi tunazikamilisha ndoto.
Yeah, tunakamilisha ndoto.
Kwa ni blessing, ni blessing bro. Na hata ukiona hapo jirani yenu hapo kuna baa ambayo inapigaga mziki sana, alafu hawana wimbo kama Muruwa au hawana wimbo kama Nisogelee, tafadhali wapelekee huo wimbo, kwa sababu huo wimbo unapatikana huko Boomplay, unapatikana sehemu mbalimbali, hadi Audiomack pia upo, YouTube pale upo. Au ukitufuata sisi ukatuambia yaani kuna sehemu ambapo Muruwa hawana Muruwa au hawana Nisogelee, hiyo ni vita. Hiyo ni kesi ambayo sisi tunaweza tukaisolve. Tuletee hiyo kesi, sisi tuhakikishe huo wimbo wameupata, kwa sababu mtaani ambapo ndo watu walipo ndo tunapa target zaidi. Wimbo mwingine ambao unakuja utakuwa amazing sana, tutawaletea kaka yetu Malo, tumefanya naye ngoma kadhaa, lakini ambao unakuja tutakuwa naye pia na actually na kwake pia atafanya kesho kutwa tarehe 4 ataachia ngoma yake nyingine. Kwa hiyo yeah, atarudi. Kwa hiyo mambo ni mazuri mengi, watu wakae tu tayari, wakae na wasiwe wagumu kupokea vitu vizuri, kwa sababu vitu tofauti, na maanisha vitu tofauti lakini vizuri. Tufollow kwenye Instagram @wajombatz, Wajomba TZ Twitter pia, alafu Wajomba @wajomba pale Instagram, nani Facebook Wajomba. Lakini mimi unaweza kunifollow pale Instagram nani Newstone, na Twitter ukaandika Newstone pia, na Facebook ukaandika pia Newstone. Nadhani ni hayo, na tunahitaji tu mtufuate, tunahitaji zaidi kampeni. Muruwa inatakiwa ifike duniani. Huko mtaani unatakiwa usiposikia Muruwa kwa siku moja, yani ujisikie kama vile hujala kitu, kwa sababu Muruwa ni chakula. Muruwa
Muruwa?
ni chakula. Muruwa.
Eh bwana, Muruwa ni chakula muruwa, au sio? Anaitwa Newstone kutokea Wajomba, na tulikuwa na exclusive interview hapa maeneo ya MJ Record, na mengi ambayo ameelezea na amewaahidi vitu vizuri ambavyo mtavipata kutoka Wajomba. Bwana, mimi sina la ziada. Naitwa Elijah Kitomari kutokea Ndoto TV. Usahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza kitufe chenye rangi nyekundu, lakini pia usahau kubonyeza kitufe kingine chenye alama ya kengele. Hii itakusababisha uwe wa kwanza kupata habari pale tu tunapopakia. Nikutakie utazamaji mwema.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV, na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.